Kamati ya hamasa CHAN isiwasahau wa mikoani.
Sawa.
Kamati ya hamasa CHAN isiwasahau wa mikoani. Jumanne ya jana Julai 22, 2025, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF ilikuwa na baadhi ya wadau mbalimbali wa mpira wa miguu walikuwa wanazindua hamasa kwa ajili ya kuwahamasisha Watanzania waliokuwa eneo la Zakhem na baadaye Stereo Temeke, Zakhem kule Mbagala. Wamezindua hamasa kwa lengo la kutoa uelewa na kuwataka Watanzania wawepo uwanjani kwenye michezo ya CHAN ambayo tunatarajia kuanza tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka huu 2025. Kituo kimoja cha mchezo ni uwanja wa Mkapa ambapo kundi B Taifa Stars mechi zake zote zitachezwa hapo. Sasa ile hamasa imefanyika vizuri. Tumeona wadau mbalimbali wa TFF, tumemwona naibu waziri wa Wizara ya Michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, nimemwona meneja mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally, nimemwona afisa habari wa Tabora United Christina Mwagala, nimeona pia walimwalika Ali Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga.
Christina Mwagala pia.
Lengo ni kutaka wanambagala waone zile sura ambazo wamezoea kuziona kwenye mpira na zimekuwa zikiwahamasisha ili wapate urahisi. Watu wa Simba wavutiwe zaidi na Ahmed Ally, watu wa Yanga wavutiwe zaidi na Ali Kamwe, wa Tabora wavutiwe zaidi na Mwagala, lakini kwa sababu wanakuja kwa pamoja, wawavute watu wote kwa pamoja. Kwa jambo zuri sana. Kitu kimeenda vizuri. Sasa na Dudumizi tumeona tuwakumbushe kamati ya hamasa CHAN kwamba tusiwatenge wa mikoani, kwa sababu Dar es Salaam sio Tanzania peke yake. Japo watu wengi wana mwamko wa mpira wapo Dar es Salaam, lakini kuna mikoa jirani kama Morogoro, kuna mikoa jirani kama Pwani, lakini kuna nyanda za kati kama Dodoma, Singida na mikoa mingine. Leo zimebaki siku 10 mpaka kwenda kwenye michuano ya CHAN. Inawezekana wao wana mpango fulani kupitia wanahabari, kupitia digitali kuhamasisha watu wa mikoani. Lakini kwa sababu hizi siku 10 Dudumizi tumekuja na mpango wa kurahisisha. Kwa sababu hili sasa ni swala la kitaifa.
Sawa.
Sawa? Hatuwezi tena hizi siku 10 tukusema TFF kila mtu aanze kusafiri mikoa yote afanye hamasa yote. Ni ngumu. Lakini kwenye hiyo mikoa kuna wawakilishi wa TFF. Lakini kwa sababu ni swala la kitaifa, nilitaraji Wizara ya Michezo kupitia BMT iwe na mpango wa kuzungumza na wakuu wa mikoa wote.
La kitaifa.
Kila mkuu wa mkoa kwa nafasi yake kwenye mkoa wake awe ndo balozi wa hamasa kuelekea CHAN. Kwa mfano, nimeona balozi mzuri sana wa kujitolea kutoka mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Saidi Mtanda. Yeye alijitolea tiketi 1000 kwa ajili ya watu wa Mwanza kuelekea uwanja wa Taifa kuangalia mechi ya Taifa Stars na Burkina Faso tarehe 2 mwezi wa 8. Na nafumba macho na waza kwa mikoa 23 ambayo tunayo, ili jambo lingekuwa la mwanzoni kuangalia hamasa kwa ukubwa huo, leo tungekuwa tumepiga hatua kubwa sana kuandaa watu kuja kwenye michuano ya CHAN. Hizi siku 10 bado hatujachelewa. Wakuu wa mikoa wa kila sehemu, hamasa ni cha kwanza kumfanya mtu ajue kuna nini kabla ya kumfanya aje uwanjani. Ule mwitikio kwamba kuna CHAN mtu ajue ni cha kwanza. Lakini cha pili ni wale kuvutika kuja. Sasa mkuu wa mkoa anaweza, tuchukue mfano mkoa wa Katavi. Mkuu wa mkoa kwa mapema yake akasema, jamani, tuna michuano ya CHAN. Tafsiri yake ni michuano ambayo inachukua wachezaji wanaocheza ligi za ndani ya nchi husika Afrika nzima. Waisha qualify alafu wanaenda kucheza.
Sawa kabisa.
Kuna fursa 1 2 3. Lakini Taifa Stars itacheza siku fulani na siku fulani. Kwa sisi tunaandaa labda mpango, labda tuna costa moja, kwa sababu mikoa ya watu wote wakija mikoani uwanja utajaa. Tutashindwa kuweka watu 60,000. Na wakati mwingine dawa anaweza akatoa hata watu nusu ya ule uwanja na wageni, kwa sababu hata timu pinzani zina wageni. Lakini kama uwanja utajaa pia tunaweza tukawa tuna vituo vingine vya kuonesha michezo live. Hoja ya hamasa tukitegemea Dar es Salaam peke yake tunaweza tukapata changamoto.
Sawa kabisa, mimi nina swali ambalo binafsi limenifikirisha baada ya kuona hamasa ikizinduliwa hapo jana. Tumepata nafasi ya kuwa wenyeji wa CHAN, ilikuwa ni lini?
2024 mwezi wa 9 kuja wa 7 hivi.
Sawa. Tunakuja kuzindua hamasa, zimebaki siku 10. Mbona kama tumekuja siku 11?
Siku 11 wamezindua jana.
Yes, mbona kama tumekuja kufanya kufunika kombe?
Sasa Kuna dudumizi moja nilikuja kuzungumza hilo swala. Nilisema imebaki kwanza, nilirudisha kumbukumbu kwa namna ambavyo CAF walisogeza mbele. Walisema uwanja hujafika mahitaji ya kiwango cha CAF. Lakini kwenye zile siku zibaki wiki mbili nilikuja hapa nilizungumza.
Ndio.
Nilisema nilifanya tafiti, nimezungumza na watu wengine hawajui kama CHAN inakuja. Kwa CAF kusogeza ni kama umetusitiri na aibu. Kwa hiyo kwa hizi siku 10 kwa sababu zipo na siku lazima tutifikie, ndio maana tukaja na mpango huu wa kufupisha kukuza hamasa.
Ndio.
Ukisema Dar es Salaam peke yake siku 10, ule uwanja unaweza usiujaze Fatma. Na kweli tumechelewa. Ilifaa yani miezi mitatu nyuma tuanze hamasa ya kila wiki wiki, kila eneo mpaka mwezi unaisha. Dar es Salaam maeneo nyeti yote tumemaliza. Sio, unaelewa? Au hata tungeanzia nyuma huko mikoa ya mbali. Then kufika kama hizi siku 10 tunakimbizana na Dar es Salaam kwa sababu wao wangekuwa wanaona hamasa. Lakini kwa siku 11 kuzindua hamasa kwa shindano kama lile kiukweli ni siku chache.
Siku chache sana, alafu sasa tunataka kupeleka mikoani.
Na hamasa yenyewe, yes, nasema tukitaka kurudi kwa mikoa, wakuu wa mikoa na wenyewe atahitaji kujipanga nao ndani ya hizo siku 10.
Ni ngumu mikoani kwa sababu mtu hauna plani hiyo.
Kwa hiyo sasa kamati ya maandalizi ya CHAN kiukweli kwenye hamasa wametuangusha.
Asante, asante sana Abisai.
EFM.